Wimbo ambao wanakwaya wameweza kuimba ni wimbo ambayo nimeona iko na ujumbe fulani. Huenda ikawa unaweza kuwa kwamba ulikuwa unasikiliza tu lakini huyatafakari vizuri. Lakini nimegundua jambo moja, kwamba ijapokuwa mtu unaweza kuwa unafanya jambo ambalo linakaa namna gani, lakini wazo ni moja tu, kwamba kila mmoja anatazamia kwamba jina lake liweze kuandikwa katika kitabu cha uzima. So ijapokuwa mtu anaweza fanya mambo yote ambayo ataweza kuyafanya, lakini wanakwaya wamenihimiza na wamenishauri jambo moja, kwamba ijapokuwa mtu ni mtu ambaye anaanguka kila wakati, lakini anatazamia jambo moja, na jambo ambalo analitazamia ni kwamba jina lake liweze kuandikwa pale katika kitabu cha uzima. Hilo ni jambo ambalo nalitafakari mimi mwenyewe na nimegundua huenda ukaangalia mtu ukamuona kwamba anafanya isivyofaa, ukamtazama kama mwenye dhambi, lakini jambo ambalo nimeligundua ni moja: ijapokuwa mtu anafanya hayo yote, ijapokuwa mtu amezama katika uzinzi, ijapokuwa mtu amezama katika wizi, lakini jambo ambalo nimegundua kwamba naye pia jambo ambalo analitamani ni kwamba majina yakisomwa nawe pia awe pale. Huenda ikawa unaweza kumtazamia mtu kwa njia visivyo. Niliangalia Mafarisayo wakati mwingine ambapo Yesu Kristo alikuwa hapa duniani, nikaona jinsi ambavyo Mafarisayo walikuwa wanawatazama wale watu waliokuwa wanatenda dhambi, jinsi ambavyo walimtazama mtu kama Martha ambaye alikuwa mwasherati, jinsi ambavyo waliweza kumtazama Zakayo ambaye kwamba alikuwa walimtambua kama mwizi, maana alikuwa anachukua ile ushuru. Lakini Yesu alipokuja alimtazama Zakayo, hata akasema, Zakayo, leo hii shuka chini, maana mimi lazima nitakuwa mgeni nyumbani kwako. Na hata Mariamu sasa, Martha wakati ambapo analetwa, Maria anapoletwa, anasema Bwana, tumpige mawe. Wanafiki wamemchukua Maria, wanakuja naye, wanatembea naye, wanasema kwamba kulingana na sheria yetu ni kwamba mtu kama huyu lazima afanywe nini? Apigwe mawe. Yesu anainama, anaandika chini mchangani, na anasema kwamba ikiwemo ndani yenu hapa hakuna mtu ambaye amefanya dhambi, basi awe wa kwanza wa kufanya nini? Kumpiga jiwe. Hiyo ndio hali ya dunia. Hivyo ndivyo dunia ilivyo. Hiyo haikuwa ujumbe wangu siku hii ya leo, lakini nilikuwa napitia tu. Lakini nataka tuende katika kitabu cha Mambo ya Walawi 18 mstari wake wa 25, 26, 27 na 28, ambapo tunaenda kupata ujumbe ambao Mwenyezi Mungu amepanga kwamba tuweze kulisikiliza siku hii ya leo. Ninaposoma inasema kwamba na hiyo nchi imekuwa najisi, kwa ajili ya hayo naipatiliza uovu wake juu yake, na hiyo nchi yapatikana wenyeji wake na kuwatoa. Kwa hiyo mtazishika amri zangu na hukumu zangu, wala msifanye machukizo hayo mojawapo yeye aliyemalizia, wala mgeni aketie kati yenu. Kwa kuwa hao watu wa nchi wameyafanya machukizo haya yote, hao waliotangulia mbele zenu, na hiyo nchi imekuwa najisi, ili kwamba hiyo nchi isiwatapike. Na nyinyi pia hapo mtakapoitia unajisi kama ilivyotapika hiyo taifa iliyotangulia mbele yenu. Jambo ambalo nataka uweze kulipata ni jambo moja. Ijapokuwa unaweza kuwa unafanya mambo yote, ijapokuwa unaweza kuwa umependa nchi kwa njia gani, ijapokuwa unaweza kuwa kwamba umependa dunia, nataka nikuambie jambo moja haswa. Theme yangu ya leo inasema kwamba wakati mwingine dunia inaweza kukutapika, wakati mwingine dunia inaweza kukutema. Na hiyo ndio jambo ambalo tutaweza kulizungumzia leo, kwamba wakati mwingine dunia inaweza kukutema. Haswa tunaposoma, tunapoangalia hasa mstari wako 28 ili mstari wa 27, kwa kuwa hao watu wa nchi Wameyafanya machukizo haya yote hawa waliotangulia mbele zenu, na hiyo nchi imekuwa najisi, na ili kwamba hiyo nchi isiwatapike na ninyi pia hapo mtakapoitia unajisi. Ni kwamba msikilizaji ama uliye hapa, ni kwamba ijapokuwa utafanya jambo lolote ambalo linashiriana na dunia, jambo ambalo itafanya ushike ushirikiano, ushiriki na dunia vilivyo jinsi ambavyo unataka, nataka ujue jambo moja, kwamba ijapokuwa utafanya hayo yote, jua kwamba wakati waja ambapo hiyo dunia ambayo unaitegemea itakuja na ikuteme. There is a time that comes that the world is going to vomit you. Ijapokuwa utafanya kila kitu. Lakini nimependezwa na jambo moja tunaposoma mstari wake wa 27. 27 inasema hivi: kwa kuwa hao watu wa nchi wamefanya machukizo haya yote, hao waliotangulia mbele zenu, na hiyo nchi imekuwa najisi. Acha tuombe. Tunalitukuza jina lako Bwana. Wakati huu kitabu cha Walawi imeandikwa nyakati ambazo mimi ambaye niko hapa mbele sikukuwepo, wasikilizaji ambao wako hapa nao hawakuwapo, lakini wakati huu jambo ambalo tunalihitaji ni kwamba Roho wako Mtakatifu atufunulie na atufundishe zaidi, haswa kuhusu hili fungu ambalo tumelifungua. Naomba uwe nasi hadi wakati tamaliza, na katika jina la Yesu naomba na kuamini. Nataka nikuambie jambo moja, kwamba ijapokuwa unaweza fanya kila kitu ambayo unapenda, ijapokuwa utafanya yote, jua kwamba wale waliotangulia mbele walikwisha kufanya hayo dhambi zote ambayo unafikiria leo. Ijapokuwa umekuwa mlevi, angalia Lot. Lot ni mmojawapo wa watu na furahia sana tulimzungumzia asubuhi. Angalia Lot. Lot ni mtu ambaye alifanya ulevi, alikunywa, kama ni pombe alitengeneza pombe iliyo kali zaidi ya pombe zote. Na leo hii nataka nikwambie, hata alipofanya hivyo, alikunywa, ilileta jambo gani? Ilifika wakati ambapo hiyo pombe ilimsukuma mpaka kaja hata kazini na watoto wake mwenyewe. Hiyo ndio hali ya ulevi. Kwa hivyo ukidhani kwamba wewe ndio wa kwanza kulewa, jua kwamba watu walilewa kitambo sana zaidi yako. Wewe si wa kwanza. Na ukifikiria kwamba unataka ufanye uasherati, kama wewe unataka uasherati, usidhani wewe ndio wa kwanza kufanya uasherati. Maana watu wengi walifanya uasherati mbele yako. Tazama Rahab. Rahab ni mmoja wa watu ambao aliweza kufanya uasherati, na kwa kufanya uasherati wake alijulikana mpaka mji wa Yeriko ulimheshimu, hata akapewa license tu ya kuwa mjenzi. Wewe utakuwa wa kwanza kufanya uasherati. Rahab alifanya uasherati jinsi ilivyo ambavyo ingetakikana. Na kama wewe unaona kwamba wizi ndio unaweza shika, kama wewe unaweza iba, kama kupotea na vitu una huo uwezo, nataka nikwambie jambo moja, wewe si mwizi wa kwanza. Angalia Juda, alikuwa mlafi wa pesa, hata akaiba shilingi 30 peke yake, akaihukumu damu isiyo na hatia. Huyo ndiye Juda. Kwa hivyo ukidhani kwamba wewe ndiwe mwizi, jua kuna wezi wengi mbele yako. Angalia mambo mengi sana. Wengine walitazama kama Zakayo alichukua ushuru zaidi, wakamtambua kama mwizi na alikuwa tajiri sana. Maana wewe hautakuwa wa kwanza kufanya huo wizi. Ijapokuwa unafikiria kufanya hayo yote, kama unadhani kwamba wewe uko na nguvu, unaweza tishia dunia nzima, nataka uweze kutazama mtu mmoja ambaye anaitwa nani? Samson. Samson alikuwa mtu hodari sana. Yaani mtu ambaye akienda katika lango kuu ya Wafilista, anaichukua, anairarua kwa mikono yake. Kama unafikiria una nguvu, jua kwamba kunao watu ambao walikuwa na nguvu mbele yako, ambao nguvu yao ilikuwa nguvu inayozidi ya watu wote. Angalia Samson jinsi ambavyo alitumia nguvu zake. Usidhani kwamba wewe ndiwe wa kwanza kuwa na nguvu. Wengi wenu wanadhani kwamba hao ndio wanaweza kufanya mambo jema, hao ndio wanaweza kujipendekeza. Na inaangalia jambo moja, unapoangalia warembo jinsi ambavyo wanavyojirembesha, utaona kwamba hao ndio wazuri zaidi. Lakini hata kama unarembesha, acha nikwambie jambo moja msikilizaji, ijapokuwa unataka kufanya urembo wote, unataka kujirembesha, jua jambo moja, Kujirembesha. Na kuambia kuna mtu katika maandiko aliitwa Jezebel. Na Jezebel alifanya nini? Alijirembesha. Yaani na huu urembo wake ilifanya mambo mengi. Yaani kuna wakati akajirembesha Jezebel. Jezebel akajirembesha akiwa na lengo kuu la kumtatiza mtu fulani aitwaye Jehu. Nataka nikwambie jambo moja. Kwa urembo wote ambao Jezebel aliweza kuifanya, nakwambia hata hakuzikwa na binadamu. Kaburi lake leo hii tunapoongea tunakumbuka kwamba iko tumboni mwa mbwa. Nataka nikwambie, usidhani wewe ndio utakuwa wa kwanza kujirembesha. Kama ni urembo, fanya tu kitaratibu. Usidhani wewe ndiye wa kwanza kufanya urembo. Watu walitangulia mbele yako na walifanya urembo jinsi ambavyo wangeweza kutaka. Kwa hiyo unapofanya jambo, usidhani kwamba wewe ndiye wa kwanza. Nataka nikwambie hakuna jambo ambalo watu waliotangulia hawakufanya. Hakuna jambo ambalo watu waliotangulia mbele zetu hawakufanya. Kama wewe unadhani kwamba unaweza cheza disco matanga na ucheze vizuri, nataka nikwambie wewe si wa kwanza kucheza muziki. Wewe si wa kwanza kucheza muziki. Nataka utazame wana Israeli wakiwa kule jangwani. Walitengeneza muziki, waliimba na walicheza, hata ikafika wakati wakasema kwamba ijapokuwa tunacheza huu muziki, ijapokuwa tunasisimka kupitia huu muziki, lakini je, Mungu yupi tunayemchezea muziki hata wakatengeneza ndama kuabudu? Maana anataka kuchezea Mungu. Usidhani wewe ndio wa kwanza kucheza muziki. Ijapokuwa unacheza muziki, cheza kitaratibu, maana kuna watu ambao walitangulia mbele yako na waliweza kucheza huo muziki kukushinda. Najua kuna wengine ambao wanatazamia, maana hao wanajua uchawi. Usidhani wewe ndio wa kwanza kufanya uchawi. Uchawi uko. Tazama Musa akienda Misri. Hamkuona Musa akienda Misri? Najua hamkumuona, lakini kwa fikra za maandiko namuona Musa ako mjini kule Misri, na anasema jambo moja, yaani kwamba wakati ambapo mambo yameharibika, Mungu anamwambia jaribu kunyosha fimbo yako kuwe nyoka. Na nimeona wachawi wa Misri wanakuja na wakatupa zao na zilikuwa nyoka. Usidhani kama ni uchawi. Wewe ndio utafanya uchawi kushinda watu wote. Usidhani kwamba wewe ndio unaweza kufanya uchawi. Na kama wewe ni mtu ambaye umeshika mambo ya kunyang'anya watu, ukiona mambo unataka kushikilia, haswa niko pole sana kusema jinsi ambavyo watu wanasema sema kila mara, hati mara wale watu walio katika serikali wakiona shamba ambalo liko wanalichukua. Yaani wanaona kwa rais akiona shamba anachukua, yaani mtu fulani akiona, mbunge akiona shamba iko haina mtu anachukua. Kama we ni wa kunyakua mashamba, acha nikwambie jambo moja, wewe si wa kwanza kunyakua shamba. Wewe si wa kwanza kunyakua shamba. Tazama Ahab alinyakua shamba kubwa sana ya Naboth. Kuonyesha kwamba jambo ambalo unalifanya, hayo yote ambalo unazifanya, jua jambo moja kwamba wewe sio wa kwanza kufanya hayo mambo yote. Nataka uweze kujua kwamba vitu mbovu zote ambavyo wewe unaweza zifanya, nataka nikwambie kwamba zilikwisha kufanywa. Lakini tazama jambo moja ambalo linanisumbua sana, ni kwamba ijapokuwa utafanya jambo zote, mambo yote ambayo unayapenda, mambo yote ambayo unayataka, jua jambo moja kwamba wakati waja ambapo dunia itakutema. Just do everything that you want to do. But mngejua jambo moja ni kwamba siku moja dunia itakuja kukutema. Fanya tu kila jambo. Jua jambo moja kwamba dunia itakuja kukutema. Ndio maana tunashauriwa na waandishi kwamba ili dunia isituteme jinsi ambavyo ilitema watu wengine, lazima tufanye jambo. Tunashauriwa ili dunia isituteme jinsi ambavyo ilitema watu wengine. Tumeona Samson jinsi ambavyo nilimzungumzia awali.
Mtu ambaye tukimtazama aliweza kupiga Wafilisti kwa kutumia tu fupa moja ya mdomo wa ng'ombe na akaweza kuwaua wengi sana. Mtu ambaye tukimtazama Samsoni ni mtu ambaye aliweza kurarua simba kwa kutumia mikono yake. Nataka nikwambie jambo moja. Siku ambayo Mwenyezi Mungu alikuja kumwacha Samsoni kwa mkono wa dunia, ni kwamba dunia ilimtema Samsoni. Nataka nikwambie kwamba siku ambayo Mwenyezi Mungu alikuja akamwacha Samsoni, alishindwa kutoa kichwa pale ambapo alikuwa amelaza kwa Delila, alishindwa. Nataka nikwambie kwa nguvu hizo zote Samsoni akafanya kila jambo, ni kwamba siku ambayo Mungu alimwacha mkononi mwa dunia, alishindwa kutoa kichwa kwa mwanamke tu ambaye amemshika hivi akimnyoa. Nataka nikwambie, ijapokuwa unafanya kila kitu, dunia ina uwezo wa kukutema. Kama si Mwenyezi Mungu ataweza kukushikilia, kama si Mwenyezi Mungu ataweza kukuongoza. Jua jambo moja, kwamba dunia itakutema siku moja. Nataka uweze kujua jambo moja. Tunapozungumza kuhusu Samsoni, ni mtu ambaye alifurahia dunia. Angalia tu mtu ambaye ni jagina. Yaani jagina ni mtu ambaye tunamjua kwa lugha ya Kiswahili, yani yule mtu ambaye anakuwa na sifa zisizo za kawaida. Ndiye Samsoni tunayemzungumzia. Ona, tunapomtazama Samsoni, ni mtu ambaye alipenda dunia, ni mtu ambaye alifurahia dunia, maana kwamba akikutana na jambo mbele aliweza kuitatiza kwa nguvu zake. Alipenda dunia. Lakini jambo ambalo nataka niweze nikwambie kwamba dunia ilimtema Samson. Dunia ilimtema Samson. Nataka nikwambie wakati ambapo dunia ilimtema, dunia ilimtema, na ilipomtema tunaona kwamba dunia ilimwacha kama ni kipofu hana hata macho. Unayesikiliza, jua jambo moja, kwamba unaweza fanya mambo yote, lakini dunia ina uwezo wa kukutema. Mimi sijakuja kupiga mziki hapa ili wengine walale. Sijakuja kupiga mziki hapa ya watu kulala. Lakini jambo ambalo nalisema ni moja. Ijapokuwa utafanya yote, tumetazama Samsoni, na hata tukiacha Samson, kuna mtu mwingine tunamuita Jezebel. Tumemzungumzia hapo awali. Jezebel ni msichana ambaye anatoka Sidon, mke wa Ahab. Nakwambia kama kitu tunaita cosmetics. Biti, umewahi fanya hii urembo ya yenye watu wanafanya kidogo? Ukweli ni kwamba nikianza kuuliza kila mmoja hapa kama amewahi fanya hiyo urembo atashindwa kujibu la ama ndio. Lakini jambo ambalo nalijua, kila msichana, kila mtu ambaye amepitia katika hali ya usichana, bila shaka wote wamefanya huo urembo. Lakini nataka nikwambie, huu urembo kama ni urembo, kuna watu walikuwa warembo kama Jezebel, na tumeona kwamba yeye ndiye aliyeweza kubuni hii kitu tunaita cosmetics. Hii jambo ambalo unajipakapaka huku, hii jambo ambayo wewe unachoma nywele namna hii, unakunja hivi, unafanya namna hii na namna hii, jua kwamba Jezebel alikuwa wa kwanza kufanya hiyo. Na niliwaambia Jezebel alikuwa msichana mzuri. Jezebel alikuwa msichana mrembo. Yaani mtu ambaye kwa urembo wake dunia imeweza, maandiko yameweza kumfafanua. Huyu ni mtu mrembo wa aina gani? Jezebel alikuwa mrembo. Nataka nikwambie kwamba wakati mwingine urembo ambao tunakuwa nao ni urembo ule ambao tunaita natural. Natural. Urembo ambao ni natural. Ambayo kwamba kama ni urembo huu ambao jua ameweza kuutazama, atasema mimi yule binti basi ndiye, na sitaweza kubadilisha msimamo tena. Ni urembo ambao unaitwa natural, Juma. Hiyo ni urembo ambao ni natural. Lakini nataka nikwambie wakati mwingine kama unataka kujua kama mtu wako ni mrembo ama ako mbaya mbaya, acha nikwambie jambo.
Acha nikuambie jambo. Mama Magi, ukitaka kujua huyo mtu si mzuri, subiri wakati amelala, jaribu kumwangalia, umwangalie na utasema kwamba huyu mtu yeye ni handsome vile tunasema kweli ama la. Wakati amelala, enda tu wakati amelala, jaribu kumchunguza, jaribu kuchunguza polepole. Na kama hukupata nafasi wakati analala, wakati ndiye ameamka, anapiga step ya kwanza, mtazame vizuri, utajua kama huyu mtu ni vile nilikuwa nasema ni sura nzuri vile nasema ama la. Hapo ndio utajua ubaya wa mtu wako ama uzuri wa mtu wako. Lakini jambo ambalo nataka kukuambia, Jezebel uzuri wake ilikuwa ni kwamba akilala, ameamka, alikuwa mrembo. Wakati mwingine mtu akifungua macho yote hivi, akiongeza na smile, inaweza kukudanganya huyu mtu ni mrembo. Lakini hebu mtazame polepole wakati amelala. Hapo ndipo utajua kwamba kumbe huu urembo ambao unafikiria hakuna. Baba Liana, hiyo ndio time ya kuangalia. Chunguza polepole. Angalia kama amelala, then utaconclude. Lakini jambo ambalo nalileta ni moja. Jezebel ukimwangalia alikuwa mtu mrembo. Amelala ni mrembo, ameamka ni mrembo. Lakini jambo ambalo nataka kukuambia kwamba kwa uzuri wake wote aliwacha kumtukuza Mungu, hakuweza kumheshimu Mwenyezi Mungu. Na ninataka kukuambia kwamba dunia iliweza kumtema. Dunia iliweza kumtema. Wakati mwingine tunapofanya mambo tuweze kujua kwamba tunaposhirikiana na dunia, tunapotembea pamoja na dunia, tuweze kujua tu jambo moja, kwamba dunia ambayo tumeshika nao urafiki, siku moja ina uwezo wa kututema. Nimeona mtu amelia sana. Kuna mtu amechoshwa na dunia. Nimeona mtu ambaye anaitwa Ayubu. Ayubu, wakati ambapo namtazama, Ayubu ni mtu ambaye alikuwa na uhusiano sana na dunia. Alijua mkondo wa hewa, jinsi ambavyo dunia ilikuwa inakimbia. Nikikwambia, nikizungumza kisa cha Ayubu, ninamwona Ayubu vizuri sana. Ninaona yale mambo yote ambayo Mwenyezi Mungu aliweza kumfanyia Ayubu. Lakini jambo ambalo nimeona, Mungu alimpa ngamia, Mungu aliweza kumpa kondoo, Mungu aliweza kumpa mbuzi, Mungu aliweza kumpa wajakazi, Mungu alimpa watoto, Mungu akampa shamba zote ambazo angeweza kuzitaka. Lakini nataka nikwambie, Ayubu analilia maisha yake wakati ambapo ameona dunia sasa imebadilika, dunia imembadilishia direction. Ayubu analia sana. Na katika kitabu cha Ayubu 1, Ayubu 10 mstari wake wa kwanza, Ayubu anasema jambo kwamba nafsi yangu inachoka na maisha yangu. Ayubu anapozungumza katika kitabu cha Ayubu 10 mstari wake wa kwanza, anasema kwamba nafsi yangu imechoka na maisha yangu, sitajizuia na kuugua kwangu, nitanena kwa uchungu wa roho yangu. Huyu ni Ayubu. Wakati ambapo dunia imebadilika, wakati ambapo yani ule upepo umebadilisha mwenendo wake, yani wakati ambapo ukiona mambo yamebadilika, mambo hayaendi jinsi ambavyo unavyotaka, ni kwamba Ayubu ameona hili jambo na amelia kwa uchungu sana. Nafsi yake sasa imechoka na maisha, maana akiona dunia imemtema, dunia imemweka kando, na akiangalia maisha yake, akiangalia na ya awali, anaona kwamba kuna jambo ambalo limemshika, anaona kuna shida imeingia. Wakati mwingine nataka nikuambie kwamba dunia inaweza kukutema, wakati mwingine ni kwamba dunia inaweza kukubadilikia. Wakati mwingine unaweza kuwa mtu mzuri sana, unaweza kufanya mambo yote, lakini wakati ambapo dunia itakuacha, ndipo utajua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye yuko. Nimependezwa na jambo moja, ijapokuwa dunia ilipomtema Ayubu, bado alishikilia Mwenyezi Mungu. Tazama maisha yako, Jichunguze polepole. Nataka ujue jambo moja, kwamba kuna wakati ambapo dunia itaweza kukutema. Jua kwamba ijapokuwa unaweza kuwa unaishi maisha mazuri, jua kwamba dunia ina uwezo wa kukutema. Lakini jambo ambalo nataka nikwambie ni jambo moja. Ijapokuwa uko na maisha mzuri kiasi gani, jua kwamba kama bado hujapitia uchungu wa dunia, lazima kuna jambo ambalo litakuja ambalo litakuwa ngumu kwako sana, ambao hautahitaji nguvu zako, ambao hautahitaji urembo wako, ambao haitaweza kuhitaji tabia yako halisi mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini itataka kwamba utakuwa umebaki na tumaini kwake nani? Wacha nikwambie, wengi wetu dunia imewahi kututema. Na ninakwambia ni uchungu sana wakati ambapo dunia imekutema. Niwaulize swali moja. Mkinitazama hivi mnavyonitazama, ninakula vizuri ama sikuli vizuri? Mtu atasema ninakula vizuri. Mimi sikatai, nakula vizuri. Lakini nataka kukuambia jambo kwamba kabla ufikie mahali pa kukula vizuri, kama hukuwahi pitia dunia, kama hukuwahi ona jinsi ambavyo dunia inaweza kufanya mtu, kama hukuona jinsi ambavyo dunia inaweza kukutesa, acha nikwambie kwamba hakika ni kwamba kama hujapitia maisha hii ya dunia, mateso ya dunia, lazima kila mmoja atapitia mateso ya dunia. Tazama watu wote, tazama watumishi wa Mungu, hakuna mtu hakupitia mateso ya dunia. Hata ukitazama Musa, ukitazama kina Elia, wote walipitia mateso ya dunia. Ukitazama kina Noa, wote walipitia mateso ya dunia. Mbona wewe kudhani kwamba utapitia mateso ya dunia? Yaani wakati mwingine dunia inaweza kukuchanganya. Wakati mwingine maisha huenda ikawa magumu. Nataka utazame nyumbani mwako. Huenda ikawa kumefika wakati fulani ambapo ukitazama vita vya nyumba vimezidi, uhusiano bora nyumbani hakuna. Kuna wakati ukitazama maisha, yani hali ya nauli na fedha zote zimepotea, hali ya mapato imepotea, kazi haipatikani. Ni wakati ambapo dunia inajaribu kukuambia jambo. Dunia si mahali pa kutegemea. Tazama wakati ambapo unapambana, kuna wengi wanapambana na masomo sana. Mimi wakati mwingine napambana mpaka naona kama hii hali imekuwa ngumu sana. Ujapokuwa unapambana na masomo, kuna wengi wanapitia magumu sana ili kupata elimu. Lakini jua jambo moja kwamba ijapokuwa haya yanafanyika yote, jua jambo moja kwamba kuna siku yaja ambayo kwamba ukibaki kusimama na tumaini lako kuu kwake Yesu Kristo utapata mafanikio. Maana dunia nayo tukiitegemea, dunia itatuzungusha, dunia itatumaliza. Tazama kitabu cha Yohana 1:2:17. Yohana 1:2:17 inatuambia jambo. Yohana wa kwanza. Ukipata unaweza kunisomea. Yohana wa kwanza 2 mstari wake wa 17.
Inasema, na dunia inapita
Ndivyo. Na dunia inapita
pamoja na tamaa zake,
pamoja na tamaa zake.
bali yeye
Yaani tumezungumzia jambo, tumeona tamaa za dunia zote, jinsi ambavyo mtu anaweza penda tamaa ya dunia, jinsi ambavyo mtu anaweza penda kupata mali, jinsi ambavyo mtu anaweza kuwa mnyang'anyi, jinsi ambavyo mtu anaweza kuwa mlevi, jinsi ambavyo mtu anaweza kwamba anafanya uasherati. Lakini tumeambiwa kwamba tazama dunia, tuanze hapo mwanzo.
na dunia inapita
Na dunia sasa inapita pamoja na tamaa zake,
pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu
bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
adumu hata milele.
Nataka nikuambie jambo moja, kwamba dunia inapita, dunia inaenda na tamaa zake. Kama umekwamilia tamaa za dunia, kama wewe ni mtu ambaye umeshikilia mambo ya Mwenyezi Mungu, lakini wakati mwingine yale ambayo unayafanya hayaonyeshi. Tazama dunia nayo sasa yapita na kuelekea. Dunia inaenda na tamaa zake. Kama umekubali leo, jua tu kwamba dunia inaenda, dunia imeshika njia. Na nakwambia kwamba ukipenda dunia, tumeshauriwa na waandishi wengi kwamba ukipenda dunia, dunia itakuzungusha, dunia itakumaliza na dunia itakutenga. Fanya jambo lolote ambalo unaweza kulifanya. Nimekuambia haya yote yalitanguliwa kufanywa na watu waliotangulia mbele yetu. Walitangulia kuyafanya. Wewe si wa kwanza kulifanya. Jua kwamba wakati waja, kama utakita mizizi kwa kuipenda dunia, dunia nayo yapita na mambo yake. Najiulize kwamba ijapokuwa dunia inapita na mambo yake, utabaki wapi? Nataka nikwambie jambo moja, kwamba wakati mwandishi mwingine anapoandika anasema kwamba na vitabu vilifunguliwa, na akitazama akaona kitabu cha uzima, na akitazama tena akaona kitabu cha mauti. Jua tu kwamba unaweza fanya mambo yote ya kidunia, unaweza penda dunia jinsi ambavyo unataka, lakini wacha nikwambie jambo moja, kwamba kuna wakati waja ambapo dunia itaweza kukutema. Ni bora tuweze kubadilisha tumaini letu. Kama unamtumania Ibilisi, kubali ubadilishe matumaini yako. Anza kumtazamia Yesu. Maana hata kama umezama katika uzinzi, ni Yesu anaweza kukutoa katika uzinzi. Maana ninaona jambo lingine ni kwamba ukizamia katika ulevi, ni Yesu anaweza kukutoa katika ulevi. Maana ninapotazama kama umepotea njia ya kufuata Injili, yani neno la Mwenyezi Mungu, ni Yesu pekee ana uwezo wa kukuleta, wa kukurudisha nyumbani. Ambia mwenzako kwamba dunia nayo yapita. Ambia mwenzako dunia yapita. Hamuamini kabisa. Si mnaona hata jinsi mnavyozungumza? Hamuamini kwamba dunia inapita na tamaa zake. Hamuamini. Ijapokuwa utaamini, hautaamini, na kuambia kwamba dunia itapita na mambo yake yote. Juma, dunia itapita my friend. Dunia itapita na mambo yake yote. Fanya tu mambo yote ambayo unaweza kuyafanya, ukijua jambo moja, kwamba dunia inapita. Nikiangalia kwa mstari mwingine pia, dunia pia inaweza kukutema kwa ajili ya kazi ambayo unamfanyia Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine pia dunia inaweza kukutema kutokana na kujaribiwa. Wakati mwingine Mungu anaweza kukujaribu kwa kupitia dunia. Nimependezwa na mwimbaji mmoja anaitwa Horatio Stanford. Mr. Horatio anapoandika wimbo nambari 127 anatuambia jambo. Anaanza uandishi wake akisema kwamba nionapo amani kama shwari au nionapo shida, kwa hali zote umenijulisha ni salama rohoni mwangu. Nataka nijaribu kukupatia hadithi ya mwandishi wa huu wimbo. Kwenda ikawa tumeimba, lakini umeona tunaimba tu, lakini hii ni mojawapo ya nyimbo ambazo nimezipenda. Horatio Stanford ni mtu ambaye dunia ilimtema na mambo yalibadilika kwa ghafla tu, mambo yaliharibika. Nikikupatia hadithi ya Horatio Stanford, Ni kwamba alikuwa mtu ambaye alikuwa mkwasi sana, ni mtu ambaye alikuwa na utajiri sana. Lakini nataka nikwambie, kutokana na mzozo wa moto ambao ulitokea katika eneo lile, tunapata kwamba jambo la kwanza, shida ambayo ilimkumba Horatio Stanford ni kwamba aliona dunia imemtema, maana kwamba anapoangalia mali yake yote, mali zake zote ziliweza kuchomeka na zikaharibiwa na moto. Isitoshe, ninapotazama tena hadithi ya Horatio Stanford, anapoangalia wakati mmoja akaweza kumwambia mke wake pamoja na watoto wake kwamba nendeni mtangulie katika ule mji ambao tutaweza kupiga ziara, mimi bado nitafunga hesabu zangu za biashara kisha nitawafuata baadaye. Nataka nikwambie jambo ambalo lilitokea, ni jambo la kusikitisha sana. Wakati ambapo mke wake pamoja na watoto walipokuwa wanasafiri, meli ilipofika baharini ilianza kuzama. Ilianza kuzama. Na wanapotazama, acha nikwambie jambo moja. Katika harakati za kuokoa watu ambao walikuwa wanazama, nataka nikwambie kwamba kuna jambo ambalo Horatio Stanford analijua. Ni kwamba watu ambao waliweza kujaribu kuokolewa, mke wake alikuwa wa kwanza kuokolewa katika hilo shida. Wacha nikwambie jambo. Ilipofika wakati ambapo mkewe alikaa chini, anamwandikia email, anamjulisha jambo moja, yani jambo la mstari mmoja peke yake katika kwa maandishi, kwamba saved but saved alone. That's the message that went to Horatio, the message that read like, I'm saved but saved alone. Meaning what I'm trying to tell you is one, kwamba wakati huo ni kwamba watoto wake wote waliweza kuzama katika lile bahari. Nataka nikwambie wakati ambapo Horatio Stanford anapotembea, ameabiri meli nyingine, anaelekea kule katika lile nchi kutazama mkewe ili waweze kuomboleza pamoja. Wamefika katikati ya bahari, ndipo yule rubani anamwambia kwamba Horatio, unapotazama hapa, hapa ndipo mkewe janga lile lilimpata na watoto wako kuzama katika ile bahari. Alishikwa na huzuni sana. Wakati ambapo dunia ilimbadilikia, alishikwa na huzuni sana. Ndiposa Horatio akaanza kuimba huu wimbo. Ndiposa anaanza kuimba kwamba nionapo amani kama shwari au nionapo shida, kwa hali zote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Anasema jambo lingine, ijapokuwa shetani amemwingilia kwa hali ya dunia, ijapokuwa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Yaani nimeona jambo moja, ijapokuwa dunia imemfanyia mambo makubwa, lakini bado anatazamia kwa kusema ijapokuwa shetani amemvuta, ijapokuwa watoto wake sasa wako ndani ya bahari, ijapokuwa bibi yake anasikitika sana, lakini ameona jambo moja kwamba ni salama rohoni mwake, maana Kristo amekufa kwa ajili yake. Hilo ndio ujumbe ambalo Stanford analizungumzia. Anaendelea kwa kusema, dhambi zangu zote wala si nusu huwekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni. Kuna wakati watu wengi dunia inapowatema wanatazamia kwingine. Kwani hamjawasikia watu ambapo wako ndani ya hekalu, wakati ambapo dunia imewatema wanatoka na kwenda kwa waganga. Watu ambao dunia ikiwatema wanashika dunia zaidi. Watu ambao dunia ikiwatema hawana tumaini tena. Nataka nikuambie kwamba dunia inaweza kukutema na machungu ambayo unayapitia hayazidi yale ambayo watu walipitia. Tazama Stanford, ona uchungu ambao ulimshika. Wakati mwingine kama dunia inakutema, kuwa na tumaini, kuwa na tumaini. Maana Stanford anatuambia jambo lingine kwamba Bwana, himiza siku ya kuja, panda itakapolia, utakaposhuka, sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. Maana ijapokuwa dunia imekutema, ijapokuwa dunia imekufanyia yote, jua jambo moja kwamba ijapokuwa wakati panda itakapolia, dunia imekutema, na kuambia kwamba Mwenyezi Mungu atakuita. Nimeona huyu Yesu kazungumza na Petero. Petero kamuuliza swali. Wakati mwingine napenda Petero katika maandiko. Amemuuliza Bwana, Bwana, tumeacha yote tukakufuata, sasa tutapata nini? Bwana, tunapoacha yote. Yaani Petero anapozungumza, tazama Petero kwa namna hii. Petero ni mtu ambaye alikuwa na mke, Petero ni mtu ambaye alikuwa na kazi, Petero ni mtu ambaye alikuwa na shamba la urithi kutoka kwa baba yake, lakini akawacha shamba, akawacha mke wake, akaacha na watoto wake nyuma, amemfuata Kristo. Na wakati mwingine shetani anataka kumvuta nyuma na anauliza swali moja Petero kwamba Bwana, tumeacha yote. Kama ni samaki alikuwa anashika, alikuwa na ile boti ya kushika samaki Petero alikuwa nayo, na kama ni ile nyavu ya kushika samaki Petero alikuwa nayo. Lakini Bwana akamwambia Petro jambo moja, wakati ambapo tutakuwa tunahukumu kabila zote 12 za Israeli, hakika wewe utakuwa mmoja wa wale watu ambao watakuwa katika upande wangu wa kuume. Bwana anakuhimiza, ijapokuwa dunia imekutema, ijapokuwa hayo yote yamefanyika, kuwa na tumaini bado kwamba kuna siku yaja, maana Kristo ameona unyonge wako, maana Kristo ako tayari kwa ajili yako. Tazama wakati ambapo kuna dhambi ambayo imekushika, kama ni uasherati umekita mizizi, jua jambo moja, Kristo anapokutazama anakutazama kama mtu ambaye ako na unyonge. Kristo anapokutazama anakutazama kwamba anataka kufanyia jambo lingine jipya, anataka kutumie uwe kama chombo katika hekalu lake. Tazama yule mwanamke Msamaria, na unyonge wote na dhambi zote na dhambi zote, tunaambiwa kwamba Kristo alimtumia, Kristo aliongea naye, Kristo alimuita, Kristo kamwambia siri zake zote. Basi hakusubiri Kristo kumwambia sasa inuka, enda ukaseme nimekufanyia nini. Alitoka mwenyewe, maana Kristo anajua unyonge wako, maana Kristo anataka kutumie kwa unyonge wako. Na ndiposa umeona mwanamke katoka mbio, anasema njooni, njooni mkamuone aliyeniambia siri zangu, hata kabla mimi sijamueleza, alishajua yote. Na huyo ndiye Kristo ambaye anakuona kama Elder George. Huyo ndiye Kristo ambaye anaona brother yetu Ojiji. Huyo ndiye Kristo ambaye anaona mtoto ambaye anaitwa Eliana. Huyo ndiye Kristo ambaye anataka tutumie sisi wote katika kazi yake. Wakati mwingine dunia inaweza kukutenga, lakini usikubali kupatia shetani nafasi kutumia dunia ili uweze kumwacha Mwenyezi Mungu. Tazama wakati ambapo watu wengi ambao walishikilia dunia, watu ambao walitazamia dunia, tazama leo hii wako wapi? Dunia itakumaliza. Dunia itakubadilikia. Wakati ambapo dunia inakuita, kuna nguvu nyingi sana zinazungumza nawe kwamba ufuate dunia. Maana Yesu naye kasema msemo kwamba kuna njia mbili, ingine ni pana. Mtu akiona hii kuna watu wengi anafuata tu hii atafika haraka. Mswahili mwingine naye kasema kumbe kutangulia na nje hapana, sio kufika. Utatangulia sana, lakini kufika je? Mwenyezi Mungu anatutazama kama watu ambao ni wanyonge, watu ambao ni dhaifu, na hayo ndio ambayo yanakumba watu wake. Ijapokuwa shida zinapokuja, ijapokuwa mambo yote yanapofanyika, Kuna fungu ambalo nimelipenda sana. Tumtazamie Yesu Kristo. Ijapokuwa tunapitia dhiki, tuweze kumtumania Yesu. Ijapokuwa tumeona watoto ni wagonjwa nyumbani, tumuite Yesu. Ijapokuwa unaona kwamba mzee ameingilia zile mambo zingine tunajua, muite Yesu. Kama unaona kwamba watoto njia zao haziendelei vizuri, muite Yesu. Unapotazama masomo yako umeona kwamba kuna shida, karo na kadhalika, jaribu kumuita Yesu, maana unapomuita Yesu hautaikosa mafanikio. Just call Jesus. Just call Jesus. Maana yeye amesema, tunaposoma kitabu cha Mathayo 7:7 akasema kwamba mkitafuta na mtafanya nini? Mtapata. Na sasa kama kutafuta utampata. Kumwita atakosa, atakataa kusikia. Na akasema wala masikio yake si zito. Mwite Yesu. Mwite Yesu wakati ambapo mambo yamekuwa magumu. Cry unto Jesus. Mlilie Yesu. Atakunusuru. Tazama wakati Danieli alikuwa katika shida, alimuita Yesu. Tazama wakati ambapo Shadrach, Meshach na Abednego walipokuwa ndani ya lile ziwa la moto, walimuita Yesu. Wacha nikwambie jambo kabla nitoke hapo. Ni kwamba ninapotazama kisa cha Shadrach, Meshach na Abednego, nimeona wakatupwa motoni wakiwa wangapi? Watu watatu. Juma nakueleza, wakati mfalme aliamuru watolewe, ni watu wangapi walitoka katika moto? Watatu. Lakini mfalme aliona watu wangapi ndani ya moto? Wanne. Nataka nikwambie jambo ambalo liko na nguvu zaidi ni kwamba Yesu Kristo hakuwahi toka ndani ya moto. Yesu Kristo amebaki ndani ya moto ili wakati mwingine unapopatwa na shida, unapotupwa ndani ya lile moto, akuokoe kutoka katika lile janga la moto. Hiyo ndio maana Yesu Kristo alibaki ndani ya lile moto. Ndio maana ameingia ndani ya moto, lakini watu wakiamriwa kutoka, Yesu Kristo hakutoka ndani ya moto. Mungu alibaki ndani ya lile moto. Maana kuna siku nyingine Yesu anapotazama anaona kwamba ndugu yake, mtoto wake fulani ataingia katika ziwa la uasherati, na Yesu atamtoa pale. Maana wakati mwingine mtu atamhitaji Yesu tena katika maisha yake, katika nyumba yake, kwa ili watoto wake wawe sawa. Lakini kama Yesu alitoka ndani ya lile ziwa, basi Yesu atamwokoa. Yesu akabaki ndani ya lile moto. Na leo hii Yesu bado hajaonekana kutoka ndani ya lile moto. Ulisikia alitoka? Yesu hajatoka, bado yuko katika lile ziwa. Anataka kwamba unapotupa katika lile ziwa, unaposhikwa na shida ambayo inafananishwa na lile ziwa, aweze kukutoa katika hiyo ziwa la moto. Ninapenda verse moja sana naposoma kitabu cha Warumi. Napenda mambo fulani pale katika kitabu cha Warumi 3:5 mstari wake wa 3. Ninapenda hii somo sana. Tazama wakati ambapo mtumishi wa Mungu Paulo anapozungumza, napotazama kwamba kuna wakati dunia inaweza kukutema na unaweza shikwa na janga nyingi, shida nyingi, wakati mwingine magonjwa yasiyo na tiba yanasumbua. Tazama nchi ilivyo wakati mwingine. Watu wengi walikuja, lakini jambo la corona lilipotokea, kila mmoja alitense, kila mtu alikuwa na wasiwasi, maana gonjwa hili limefanya nini? Limekuja. Acha nikwambie, wakati mwingine unaisikiliza, nilishikwa katika maeneo ya Yala kule nikiwa nyumbani. Kijana, iko wapi mask? Sema mimi nilikuwa tu shambani na nimechukua tu nini kidogo hapa, niko tu hapa shambani. Sema kijana, iko wapi mask? Shida imekuwa yaani jambo ambalo linatatiza watu, vile ilivyoishia hiyo utaniuliza tukiwa nje.
Lakini jambo ambalo nataka ujue ni moja, ni kwamba wakati ambapo jambo lingine, janga linapokuja, wewe muite Yesu. Naona wakati ambapo watu wanaomba, nataka nikwambie jambo mwingine. Wakati mwingine watu wakifunga hekalu, wani kumkosea Mwenyezi Mungu. Haya magonjwa si mara ya kwanza kuja. Haya magonjwa yamekuwapo. Na yamekuwa magonjwa hata zaidi ya haya ambayo tunayaona. Haya ni dalili. Wakati mwingine tunapozungumzia tunazungumzia dalili za kuja kwake Yesu Kristo. Nataka nikwambie jambo. Watu waliporudi kwa mkono ya, wakati mwingine andiko linasema kwamba watu walio Mambo ya Nyakati, mwandishi anasema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kunitafuta uso, nitawanusuru. Ni Mwenyezi Mungu anazungumza. Watu walioitwa kwa jina lake kama watajinyenyekeza kwanza. Jambo la kwanza, nyenyekea. Uwe mwenye dhambi kiasi gani, jambo muhimu ni fanye kunyenyekea. Mungu atakunusuru. Najua tunapitia mengi. Najua kila mmoja anajua yale ambayo anayapitia. Jitazame mwenyewe kindani. Mimi siwezi soma moyo wako unapitia nini, lakini jitazame polepole na utajua kwamba wakati mwingine tunapitia magumu sana. Let look upon Jesus Christ and he will do something into our lives. Let me finish with this chapter. As I finish, Romans chapter 5 verses 3. Wala si hivyo tu, ila namfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Mwenyezi Mungu anatuambia tufurahi tu. Je, inamaanisha wakati ambapo shida imekukumba, wakati ambapo magonjwa yamekuja nyumbani, unapoona watoto wamegonjeka, hauna amani, je, ninasema kwamba uweze kufurahi? Je, nasema kwamba uanze kufanya sherehe? La hasha. Lakini inamaanisha nini? Mwandishi Paulo anaendelea na maandiko. Maana mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Dhiki kazi yake inaleta saburi. Kwa nini sasa Paulo anasema tufurahi? Si kwamba tufanye sherehe, si kwamba tuchinje ng'ombe. Maana ya kufurahi katika dhiki si kuchinja ng'ombe, wasikilizaji. Si kwenda kutafuta ile kitu tunaita aje. Si kwenda kutengeneza mokimo mzuri na ujifurahie. Hapana, si hiyo. Mungu anaposema kwamba furahini katika dhiki, najua kwamba kwa kuwa kazi ya dhiki ni kuleta saburi. Na inaendelea ikisema na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo. Yaani wakati ambapo umefurahi katika dhiki, dhiki hiyo itakupa saburi. Na kazi ya saburi ni kwamba saburi itakupa uthabiti wa moyo. Ijapokuwa unaugua moyoni, lakini unapata nguvu fulani kwa kupitia hilo. Natumaini halitaahirisha, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminiwa katika moyo yetu. Nataka nikwambie kwamba ijapokuwa unakuwa na tumaini, ijapokuwa unapata haya yote, tumaini lako na ile tumaini ambalo uko nayo, Mungu hataikubali uweze kuaibika kamwe. Ukisoma katika lugha ya Kizungu inaileta wazi sana. And such faith, such hope of faith will never make us be ashamed. Mungu hataki kukuaibisha. Wacha tuweze kumaliza na ombi. Na nitampa nafasi Elder Njoroge aweze kutufungia kwa ombi. Jitazame mwenyewe. Jua kwamba dunia wakati mwingine itakutema. Ijapokuwa utafanya mambo yote, jua kwamba hukumu nayo pia iko.
Tusimame tupate ombi. Tunaomba. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunashukuru jina lako. Asante kwa neno lako ambalo limetufunza dunia saa zingine haikuangi na urafiki nasi. Lakini kwa mjibu wa neno lako, kwa kupitia mtumishi wako, tumeona ya kwamba ijapokuwa watu wengi wamekuwa na shida katika hii dunia, mwishowe kuna matumaini kwa wale wote ambao wanakutegemea.
Tujua ya kwamba sisi jinsi ambavyo tulivyo, hatuko kulingana na mapenzi yako, tuko katika dunia ya dhambi, lakini twashukuru kwa sababu ulimtoa Kristo akaja akatukufia, na ile siku ya leo tuko na uhuru wa kusema ya kwamba sisi tumeokolewa. Mungu, zaidi ya hapo, kuwa katika dunia hii ni dunia ambayo imejaa utawala wa ule mwovu Setani. Twakuomba utusaidie kujitenga na hii dunia, na hasa kwa ile mizigo ambayo tuko nayo, tujue ya kwamba wewe ndiye umetuagiza tukupatie mizigo yetu, naye utatupumzisha. Kristo, tunashukuru kwa sababu ya neno lako mchana leo. Twaomba neema yako izidi kuwa juu yetu. Twaomba uzidi kujifunulia zaidi katika mioyo yetu, na ili tuzidi kukujua, na ili katika shida zote ambazo tutakuwa tukikubana nazo tujue ya kwamba tegemeo letu ni wewe. Asanti kwa neno lako. Twaomba lizidi kupata mahali ndani ya mioyo yetu, lizidi kutuongoza na lizidi kutupatia nguvu kwa safari hii, na hasa Kristo, shida zetu ambazo tuko nazo katika maisha haya. Twaomba uzidi kutujalia kukutana na mahitaji yetu. Kuna wale ambao Mungu tunasikia tumepungukiwa na pesa. Twaomba utupatie njia za kupata pesa, na ili tuweze kupata matumizi kukutana na mahitaji yetu, na yale yote ambayo tunastahili kuyafanya, Mungu tukaweze kuyatekeleza, na ili jina lako liweze kutukuka. Mungu, twaomba kwa wale ambao wako na wanafunzi, wengine wameenda shule tayari na wengine wanajiandaa kuwapeleka shuleni. Mungu, hakuna pesa na wanahitaji karo, wanahitaji vitabu, wanahitaji uniform. Mungu, twaomba kwa utukufu wa jina lako uzidi kuwapatia, na ili tunapoendelea Mungu tuweze kuona nguvu zako na watoto wetu waweze kupata nafasi nzuri ya kuweza kwenda shule. Twajikabidhi mikononi mwako tukilete familia zetu. Mungu, wajua changamoto ambazo ziko, na hizi zote zaletwa na Setani tangu ulipoumba Adam na Hawa katika shamba la Edeni. Lakini siku ya leo tukukabidhi familia zetu, shida zote ambazo ziko uweze kutuondolea, na hasa ule ulikuweko mpango wako ulipoumba mwanadamu katika shamba la Edeni ukaweze kuwa katika maisha zetu, na ili familia zetu zikae na amani, zikae na furaha, na tunapokugoja Yesu tuwe tayari kwa ajili ya ufalme wako ujao, ili tutakapoingia mbinguni tuingie pamoja na wake zetu, tuingie pamoja na waume zetu, pamoja na watoto wetu, na ili tukae mahali ambapo tutafurahia milele. Naliombea kanisa hili kwa njia ya kipekee sana. Wale ambao tumekuja, Mungu kaweze kutubariki. Wale ambao ni washirika huu na hawakuweza nafasi wa kuja, Mungu pia nao uwapitishie mibaraka yako mahali waliko. Na wengine ni wa kanisa hili na kwa makanisa tofauti, Mungu pia nao kaweze kutubariki. Ombi letu kuu mwaka huu na kanisa hili ni tuwe na umoja kwa ajili ya kufanya kazi yako. Tukishukuru mahali umetoa, tukijua mahali unatuelekeza. Mungu ni mahali ya mibaraka zaidi na mahali ya kulinua na kulitukuza jina lako zaidi. Twaona kanisa hili likuwa kubwa, twaona tukijenga kanisa la gorofa, twaona kila mshiriki hapa akiwa na pesa. Mungu, twaona kila mshiriki hapa akiwa umemuondolea shida zozote, na tunapokuja kanisani tunakuja kwa ajili ya furaha na kuliabudu jina lako. Hilo ndilo kanisa ambalo tunatarajia. Twaomba maombi yetu kaweze kuyajibu, na ili tunapoendelea kukaa ndani ya kanisa hili, tumaini letu kubwa likiwa ni kukutana nawe mara ya pili, tupate nafasi njema ya kuwa na pumziko jema hapa duniani na hasa kuwa na ushirika mwema hapa kanisani. Tubarikie shughuli zetu katika juma hili, na utubarikie shughuli zetu katika maisha yetu, na hasa matarajio yetu ya kimwili na ya kiroho. Mungu kaweza kukutana nao. Mahitaji yetu siku ya leo, tukitoka hapa tutoke hakika tumeona mkono wako. Kusitoke mtu ambaye atakuja jinsi alivyokuja, lakini zote tutoke kama tumebadilika. Tutendee wema, tuongoze katika haki, tuongoze katika njia zako, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Acha Mwenyezi Mungu awabariki.